According to IEBC Chair in Trans Nzoia County, Lazarus Chebii, the commission managed to register 22,789 voters only, as Saboti constituency led with 5,975 voters, followed by Cherangani constituency with 4,900 registered voters, Kwanza constituency with 3,771 voters, and Endebess constituency managed to register 2,857 voters.
Tulifika mwisho wa kuandikisha wapiga kura jana tarehe 6 mwezi wa pili, ambaye tulikuwa tumefanya siku 21, na kufikia jana tumeandikisha wapiga kura wapya 22,789. Hao ni wapiga kura 22,789 na tumepata kama yafuatayo. Kwanza sub county constituency ya kwanza 3771, Endebess 2857, Saboti 5975, Kiminini 5227 and Cherangani 4959. Ndio inatupatia jumla ya 22,789. Na tulifika mwisho jana tukafunga.
Chebii added that they were targeting to register 70,000 voters, but most of the young people are reluctant to be registered as new voters.
Our target was 70,410. Na kati ya hiyo 70,410 tumeweza kuandikisha 22,789. Na hiyo ni kama asilimia 32%. So tumefanya 32% of the total target. Naweza sema tu ni ile apathy ya vijana kutojitokeza kuja kujiandikisha kama mpiga kura, kwa sababu tumekuwa na voter educators wawili katika kila ward wakieleza katika kila kijiji. Tumekuwa na voter educator kwa constituency na hata county. Tumefanya stakeholder meetings ya machiefs na wazee wa mitaa, tumegaa nao na tumeongea. So we were expecting sasa vijana wajitokeze wakuja wajiandikishe kama mpiga kura. Na mimi naweza sema hata katika vyombo vya habari zote wamekuwa wakieleza kujiandikisha kama mpiga kura katika nchi yetu ya Kenya inaendelea. So
He has also called upon the young generation of this county to visit the IEBC offices to be registered as voters, as the exercise is still ongoing in all IEBC offices countrywide. George Etyang, Imani Television, Trans Nzoia County.